Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya kwenye YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza watu wanne ambao ni rahisi kufanikiwa. Watu wanne ambao ni rahisi kufanikiwa. Watu wanne ambao ni rahisi kufanikiwa. Inawezekana kuna watu zaidi ya hawa wanne, lakini leo tutajifunza tu watu wanne ambao ni rahisi kufanikiwa. Ni rahisi kufanikiwa. Ni rahisi kufanikiwa. Karibu tujifunze. Mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwaminifu. Mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwaminifu. Ni mtu mwaminifu. Biblia inasema kwenye Mithali 28:30 kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Watu waaminifu ni wachache sana duniani kote. Watu waaminifu ni wachache sana duniani kote, na ndio maana unakuta biashara nyingi zinakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu waliowekwa kwenye hizo biashara sio waaminifu, sio waaminifu. Nikichukulia mfano, watumishi wengi wa serikali wameshindwa kufanya biashara kwa sababu watu waaminifu watakaoweka kusimamia kwenye hizo biashara ni watu wachache mno. Watu wengi wakiwekwa kwenye biashara wanaiba mpaka biashara inakufa. Watu wengi wakiajiriwa kwenye kampuni wanamuibia huyo bosi wao mpaka kampuni inakufa. Watu waaminifu ni wachache mno duniani kote. Ni wachache mno. Ni wachache mno duniani kote. Watu wengi sio waaminifu. Watu wengi sio waaminifu. Watu wengi wakikabidhiwa kufanya kazi watu wengi wakikabidhiwa kufanya kazi wanaichukulia kazi kama sio kwao. Kwa namna wanavyofanya, hawafanyi kazi kwa uaminifu. Wataiba, watafanya nini? Hawatafanya vizuri pia hiyo kazi. Kwa mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwaminifu. Biblia imesema kwenye Mithali 28:20 kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini yeye afanyaye haraka kuwa tajiri. Anafanyaje haraka kuwa tajiri? Maanake ataibia serikali, ataibia taasisi, ataliibia kampuni, atamwibia bosi wake, kwa sababu anataka kuwa haraka, anataka kuwa tajiri haraka. Lakini neno la Mungu limeweka wazi kwamba mtu kama huyu hakosi ataadhibiwa, hata hakosi ataadhibiwa. Na ndio maana nashangaa kwa nini watu wengi wanakuwa na mwisho mbaya, kwa sababu ya kukosa uaminifu. Unapomwibia bosi wako unajikomesha mwenyewe. Unapoibia taasisi yako iliyokuajiri unajikomesha mwenyewe. Unapomwibia bosi wako unajikomesha mwenyewe. Unajikomesha mwenyewe. Hata kama bosi anakudhulumu, hata kama bosi hakulipi vizuri, simama kwenye nafasi yako ya uaminifu. Mungu atahusika na huyo bosi wako, lakini Mungu ataachilia baraka tele kwako. Ataachilia baraka tele kwako. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mkumbuke Yakobo jinsi alivyomtumikia Labani. Pamoja na kuwa Labani alimbadilishia mishahara yake mara nyingi, lakini Yakobo aliendelea kufanya ile kazi kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Na akatoka akiwa tajiri, akamwacha Labani akiwa maskini. Kwa mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kuaminifu kwa kufanikiwa ni mtu ambaye ni mwaminifu. Huyu mtu mwaminifu atafanikiwa kiurahisi. Huyu mtu mwaminifu mara nyingi atafanikiwa kiurahisi. Atakuwa na baraka tele. Atakuwa na baraka tele. Atakuwa na baraka tele. Lakini mtu wa pili ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwenye bidii katika kazi zake. Ni mtu mwenye bidii katika kazi yake. Tunajua kwamba kila kitu kinahitaji bidii. Kila kitu kinahitaji kujitoa. Tuna wazembe wengi duniani kote, na ndio maana watu waliofanikiwa ni wachache sana. Watu wengi ni wazembe, Watu wengi hawana bidii. Watu wengi hawana bidii. Mhubiri 9:10 anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Mhubiri 9:10, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Watu wenye bidii, mtu mwenye bidii ni rahisi kufanikiwa. Ni rahisi kufanikiwa. Kila kitu kinahitaji bidii. Whether ni biashara inahitaji bidii. Whether wewe ni mwanafunzi unasoma inahitaji kusoma kwa bidii. Chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa nguvu zako zote. Mithali 22:29 inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Anasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Mithali 22:29. Umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Anasema huyo atasimama mbele ya wafalme. Sasa nini ambacho neno la Mungu linataka kutufundisha hapa? Inatufundisha kwamba wafalme wanahitaji watu wenye bidii. Viongozi waliopo kwenye nyadhifa mbalimbali wanahitaji watu wana bidii, hawahitaji watu wazembe wazembe. Anasema mtu mwenye bidii katika kazi zake hata atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mithali 22:29. Kumbuka anayeandika haya ni mtu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na hekima kuliko wafalme wote waliokuwepo kwa wakati huo. Anasema kwamba mtu mwenye bidii katika kazi zake atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Lakini pia anaandika kwenye Mhubiri 9:10 kwamba lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Maana yake ulifanye kwa bidii. Usiache nguvu zako zingine, ulifanya kwa nguvu zako zote. Mtu mwenye bidii kwenye kila eneo, kwenye kila kitu anachokifanya, kwenye kazi zake, huyo mtu ni rahisi kufanikiwa. Huyu ni mtu ni rahisi kufanikiwa. Lakini mtu wa tatu ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu yule anayefanya kazi au anayefanya vitu vizuri bila kulalamika, bila kulalamika au kunung'unika. Tuna wanung'unikaji wengi sana duniani kote. Tuna walalamikaji wengi sana duniani kote. Na ndio maana hatufiki kule ambako Mungu amekusudia tufike. Na ndio maana hatufikii hatima zetu, kwa sababu watu wengi wamejaa manung'uniko, watu wengi wamejaa malalamiko. Anapopewa kazi analalamika, makazi mengi, mnanipa makazi mengi. Sasa yule mtu ambaye anafanya kazi au anafanya vitu vizuri bila kulalamika kuwa anafanyishwa kazi mno, bila kulalamika, bila kunung'unika, huyu mtu ni rahisi kufika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Wakorintho wa kwanza 10:10 asema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Wana wa Israeli walitoka, waliondolewa kwa nguvu na kwa nguvu nyingi kutoka kwenye utumwa wa Farao, lakini walipofika jangwani wakaanza kulalamika, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kumnung'unikia Mungu, na wengine wakathubutu kusema kwamba tutafute viongozi turudi kule kule utumwani. Na ndio maana wana wa Israeli wengi walishia jangwani. Mungu alikuwa amekusudia mambo mazuri kwao. Mungu alikuwa ameandalia nchi nzuri inayotiririka maziwa na asali, lakini wengi hawakuweza kufika kule. Na ndivyo hata katika maisha ya sasa, Mungu amekusudia mambo mazuri kwenye maisha yako, lakini wewe umekuwa mnung'unikaji, wewe umekuwa mlalamikaji. Unapopewa kazi unalalamika, unapopewa kazi unalalamika, unanung'unika, unanung'unika. Kama ukifanya kazi au vitu vyako vizuri bila kulalamika, bila kunung'unika, na hata kama kazi ni nyingi, hautalalamika kwamba unafanyishwa kazi mno. Wewe itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa. Wewe utakuwa ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa mtu wa tatu ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu yule anayefanya kazi au vitu vizuri bila kulalamika kuwa anafanyishwa kazi mno, bila kunung'unika, bila kunung'unika. Mtu kama huyo ni rahisi kufika kule ambako Mungu amekusudia afike. Mtu kama huyo ni rahisi kuifikia hatima yake. Mtu kama huyo ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake, kwenye maisha yake. Lakini mtu wa nne ambaye ni rahisi kufanikiwa ni yule mtu anayefanya watu wengine wafanye kazi au wafanye vitu vizuri bila kulalamika au kunung'unika. Sasa huyu ni kiongozi, huyu ni manager ambaye ana uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye kazi vizuri, ana uwezo wa kuwafanya watu wengine wafanye vitu vizuri bila kulalamika wala kunung'unika. Mtu kama huyo ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake. Mtu kama huyo ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake. Mtu kama huyo ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake. Kumbuka nimezungumzia mtu wa kwanza ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwaminifu. Na Biblia imesema kwenye Mithali 28:20 kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Bali afanyaye haraka kuwa tajiri. Anafanyaje haraka kuwa tajiri? Kwa kuiba, kwa kutumia kila mbinu ambayo ni chukizo mbele za Mungu, lakini pia ni chukizo hata kwa wanadamu, ili aweze kufanikiwa haraka. Asema mtu kama huyu hatakosa, ataadhibiwa. Na ndio maana watu wengi wanakuwa na mwisho mbaya kwenye maisha yao kwa sababu ya kukosa uaminifu. Watu wengi wenye fedha wameshindwa kuanzisha baadhi ya biashara kwa sababu ya kukosa watu wa kuwaweka kwenye hizo biashara. Watu waaminifu ni wachache. Waaminifu ni wachache, wachache mno. Wachache mno duniani kote. Ni wachache mno. Na ndio maana maskini wako wengi. Maskini wako wengi. Watu waaminifu ni wachache mno. Lakini mtu wa pili ambaye ni rahisi kufanikiwa ni mtu mwenye bidii. Mtu mwenye bidii. Tumesoma Mithali 22:29. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyu atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Maana yake nini? Tunajifunza nini hapa? Kwamba wafalme wanataka watu wanaofanya kazi kwa bidii. Viongozi wanataka watu wanaofanya kazi kwa bidii. Watu kama hao wafalme huwa wanawaleta, wanaweka, wanakaa nao. Wanakaa nao. Na ndio maana nasema, je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme. Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Hatasimama na mbele ya watu wasio wa kawaida. Mtu mwenye bidii katika kazi zake. Lakini mtu wa tatu ambaye ni rahisi kufanikiwa, nimesema ni mtu yule anayefanya kazi au vitu vizuri bila kulalamika. Bila kulalamika au kunung'unika. Na hata kama kazi ni nyingi, yeye halalamiki, yeye hanung'uniki. Yeye hanung'uniki. Mtu kama huyo ni rahisi kufika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Na nimekuambia kwamba wana wa Israeli wengi waliishia jangwani kwa sababu ya manung'uniko, kwa sababu ya kulalamika. Wakorintho wa kwanza 10:10 anasema kwamba Paulo anasema kwamba wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika. Walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Watu wengi ni wanung'unikaji. Ukiwapa kazi watu wanung'unika. Kazi zikionekana nyingi wanalalamika zao, natupa makazi mengi. Na unashangaa kwa nini wanakuwa na mwisho mbaya. Watu kama hao sio rahisi kufanikiwa kwenye maisha yao. Watu wanung'unikaji, watu walalamikaji, watu walipuaji. Mtu anayefanya kazi vizuri, mtu anayefanya vitu vizuri tena bila kulalamika, anayefanya kazi vizuri, anafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, wala halalamiki wala hanung'uniki. Mtu kama huyu ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake. Lakini mtu wa nne ni mtu yule anayewafanya watu wengine wafanye kazi vizuri, wafanye vitu vizuri bila kulalamika. Huyo naye ni rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na maisha yako kama ukifanya kazi hivyo unavyojifunza hayatabakia jinsi yalivyokuwa. Katika jina la Yesu, pokea baraka tele katika jina la Yesu. Amen.